Mpendwa mtazamaji na mpendwa pia msikilizaji, ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, mwana kondoo wa Mungu ameshinda, na jina la Bwana libarikiwe. Ni asubuhi njema iliyobarikiwa na Mungu, ya kwamba Mungu wetu amekupa neema na ya kwamba tunashiriki ibada hii ya asubuhi, na hasa katika kituo hiki cha Baraka TV, Mwanga Matumaini na Ukombozi, asubuhi ya leo. Ni jambo la kumshukuru Mungu sana kwa ajili yako, lakini pia kumshukuru Mungu kwa ajili yangu kwa vile ambavyo Mungu ametupa neema na ya kwamba tunashiriki chakula cha uzima ambalo ni neno la Mungu, ambalo liko hai kila kutopo leo linatutoa hatua moja na kutupeleka hatua nyingine. Ashukuriwe Mungu ambaye amekujalia neema na ya kwamba umepata nafasi hata kuwa hai, na hasa kwa siku ya leo unapaswa kusema kwamba jina la Bwana libarikiwe. Basi mahali hapo ulipo, bila kupoteza muda, ningetamani nijitambulishe jina. Naitwa Mchungaji Daniel Duncan Siame, mchungaji kanisa la Moravian Tanzania, jimbo la Kusini Magharibi. Tutakuwa na masomo mawili na hasa tarehe 21 mwezi wa 4 siku ya Jumanne, masomo ambayo tumepewa toka kiongozi kalenda. Somo la kwanza ni kitabu kile cha Zaburi ya 102 na mstari wa 27, na kitabu cha pili ni kitabu cha Yuda 1 mstari wa 25. Naomba nitangulie kusoma kitabu kile cha Zaburi 102 mstari wa 27. Neno la Mungu linasomeka hivi: Yeye aliye Mungu pekee Mwokozi wetu. Kitabu kile cha Zaburi ya 102 mstari wa 27. Lakini wewe u yeye yule na miaka yako haitakoma. Zaburi ya 102 mstari wa 27. Lakini wewe u yeye yule na miaka yako haitakoma. Kitabu cha Yuda 1:25 kinasomeka hivi: Yeye aliye Mungu pekee Mwokozi wetu kwa Yesu Kristo Bwana wetu, utukufu una yeye na ukuu na uweza na nguvu tangu milele na sasa na hata milele. Pendwa mtazamaji na msikilizaji, tumepewa masomo mawili tu kiongozi kalenda kama nilivyotangulia kusema, lakini katika kusoma kwangu nitakazia zaidi kitabu kile cha Yuda 1 mstari wa 25. Anasema kwamba yeye aliye Mungu pekee. Anapozungumzia habari za kwamba yeye aliye Mungu pekee, anataka kumaanisha kwamba Mungu wetu ana upekee wake. Mungu wetu hana mfano wa Mungu mwingine wa kuweza kumlinganisha aliye kama yeye. Mungu wetu amejitosheleza na Mungu wetu hana mapungufu. Anasema kwamba yeye kila kutopo leo yeye ana utukufu, lakini pia yeye ni mkuu, lakini pia yeye anaweza, lakini pia yeye Mungu wetu pia ana nguvu. Jina la Bwana libarikiwe. Ninaamini kabisa kama mpendwa mtazamaji na msikilizaji wangu mahali hapo ulipo, ambao umejaliwa neema na kushiriki ibada hii ya maombi asubuhi ya leo, naamini kwamba hapo ulipo tupo kwa pamoja, tunakwenda kwa pamoja. Kwa vyovyote vile hautakuwa kinyume changu cha kuamini kwamba Mungu wetu ni Mungu wa pekee. Ni Mungu wa pekee kabisa, na wala huwezi kumlinganisha na mtu awaye yote. Mungu wetu amejitosheleza, ni Mungu wa pekee, lakini pia ni Mungu mkuu, ni Mungu mwenye nguvu. Mungu wetu nguvu zake ni nguvu ambazo hazina kikomo. Nguvu za Mungu haziwezi kulinganishwa na ufalme wote ule. Nguvu za Mungu haziwezi kulinganishwa na utawala wote. Nguvu za Mungu zimejitosheleza. Kumbe ufalme wa Mungu siku zote ni ufalme ambao umeimarika, ni ufalme ambao hauwezi kutikisika milele na milele, maana ufalme wa Mungu, nguvu za Mungu ni za pekee. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa tunapoona katika mazingira haya tunaona kwamba pia kitabu kile cha Zaburi ya 102 na mstari wa 27 anasema, lakini wewe u yeye yule. Mungu wetu ni yeye yule. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, Mungu wetu ni yeye yule. Mungu wetu ni yeye yule asiyebadilika.
Wanadamu wanaweza kubadilika, uongozi unaweza kubadilika, watu wanaweza kubadilisha mitazamo juu ya maisha yao kwa vile ambavyo wanaishi, kukatokea fashion hizi na hizi, lakini Mungu wetu siku zote ni yeye yule. Hata siku moja Mungu wetu hawezi kubadilika. Jana na leo bado ni Mungu tu. Lakini pia anasema kwamba miaka ya Mungu pia miaka yake haina kikomo. Miaka ya Mungu wetu haina kikomo. Tunapoishi chini ya jua, viko vizazi vingi ambavyo vilikuwepo na vikatoweka, na bado vizazi vinakuja na vinaendelea kuwepo, navyo pia vitatoweka. Ziko fashion ambazo pia unaweza kuziona zinatoka na zinatoweka. Yaani kila kitu kinaweza kikawepo na kikatoka, lakini Mungu wetu ni yeye yule jana na leo na hata milele. Ningetamani mpendwa mtazamaji na msikilizaji, mahali hapo ulipo, wewe ambaye umejaliwa neema asubuhi ya leo kusikiliza na kutazama hii TV Baraka, Mungu akupe neema na zaidi katika majukumu yako unapokwenda kazini kwako siku ya leo. Amini kwamba Mungu wetu yuko pamoja na wewe. Mambo yanaweza kubadilika, lakini Mungu wetu aliye hai, kamwe Mungu wetu hawezi kubadilika. Ni Mungu wa upekee, lakini ni Mungu wa nguvu, ni Mungu aliye na uweza. Yeye ni yeye yule jana na leo na hata milele. Wako wengine wanapenda hata kumpa uzito Mungu kwamba Mungu wetu ni mzee wa siku. Hakika kabisa Mungu wetu habadiliki. Mungu wetu amejitosheleza. Ningetamani kwamba katika maisha yako endelea kumwamini Mungu wetu aliye hai. Usiangalie miungu ya kigeni, usiangalie miungu ya matambiko, matambiko ya kifamilia, matambiko ya kikoo. Hiyo ni miungu. Endelea kumwangalia Mungu peke yake, Mungu aliye hai. Yeye ndio msaada wa kweli. Wanadamu wanaweza kutofautiana, lakini Mungu wetu hata kama ukimkosea, lakini ukaomba rehema, yeye Mungu wetu ni mwingi wa rehema, anakuona katika upekee wako, pamoja na dhambi ambazo yamkini umeendelea kuzifanya, pamoja na mienendo yako unayokwenda nayo, lakini ukimwomba rehema, Mungu wetu ni Mungu wa pekee. Jina la Bwana libarikiwe, na mwanakondoo wa Mungu ameshinda. Naamini kabisa kwamba mpendwa mtazamaji na msikilizaji, mahali hapo ulipo, tunakwenda kwa pamoja. Naamini kabisa kwamba katika siku ya leo liko jambo jema ambalo Mungu atalifanya kwa ajili yako, maana Mungu wetu ni mwaminifu kila kutwapo leo. Mungu wetu ni wa pekee kila kutwapo leo. Mungu wetu anaweza, ana nguvu, nguvu zisizokuwa za kawaida. Wanadamu anapozaliwa, anapoendelea kukua na kukua, anafikia kwenye ujana. Akifika kwenye ujana, kuna wakati anakuwa na nguvu za kutosha, lakini anapofikia uzee nguvu zinapungua, anabaki kuwa ni mtu wa kihistoria kwamba alikuwaga na nguvu sana, alikuwa na uwezo mkubwa sana wa kupigana. Lakini Mungu wetu nguvu zake hazina kikomo. Mungu wetu siku zote za maisha, yeye ni Mungu ambaye ana upekee, nguvu zake zinadumu milele. Na ukiishi katika mpango wa Mungu na ukiishi katika kumkulia Mungu, nguvu za Mungu zikiwa juu yako, hakika wewe sio mtu wa kawaida mahali hapo ulipo. Mpendwa mtazamaji, mpendwa msikilizaji, wewe sio mtu wa kawaida. Nguvu za Mungu zikiwa pamoja na wewe, unaweza kuhamisha milima. Nguvu za Mungu zikiwa pamoja na wewe, kila jambo utakalolisema kwa mamlaka, Mungu anaweza kufanya kwa viwango vyake, maana yeye ni mwaminifu, anatupenda, anatujali. Ningetamani kwamba asubuhi ya leo unapokwenda katika majukumu yako, amini kwamba Mungu wetu ni upekee, Mungu wetu ana nguvu, atakuwezesha, lakini Mungu wetu atakusimamia kwa kila jambo ambalo unakwenda kulifanya kwa siku ya leo. Basi mahali hapo ulipo, ningetamani kwamba tuweze kuomba pamoja na wewe. Tuombe. Baba, katika jina lako Mungu wetu aliye hai, Baba, ninakushukuru kwa sababu ni mwema. Mungu unatupenda, unatujali upeo. Asante kwa ajili ya mtazamaji huyu, lakini msikilizaji huyu aliyepata neema, e Bwana, saa e Bwana, Kusikiliza Baraka TV kwa wakati na majira na asubuhi ya leo. E Mungu wetu, kwa ajili ya neno ambalo limekwenda kupita Bwana asubuhi ya leo, likafanyike kuwa baraka kwa ajili yake, likafanyike kuwa baraka kwa utumishi wake, likafanyike kuwa baraka mahali popote pale ambapo Bwana ataenda, likafanyike kuwa baraka kwa ajili yake, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu nikiomba na kushukuru, nikiachilia mikononi mwako kwamba Baba, hata kwa ajili ya afya yake ikaendelea kuimarika siku ya leo, lakini kila mipango yake Baba ikaende sawasawa kwa mapenzi yako, katika jina la Yesu uliye hai. Mpendwa msikilizaji, asante kwa ajili ya kusikiliza, asante kwa ajili ya kutazama. Mungu wetu akubariki na kushiriki pamoja ibada hii ya maombi asubuhi ya leo. Neema ya Bwana ikawe pamoja nawe. Bwana asikuache, Bwana asikupungukie, ukaitwe muheri na mbarikiwa katika jina la Yesu, amen. Basi ningetamani kwamba hapo ulipo nikubariki. Bwana akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake akupe amani, katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amen. Ulikuwa naye Mchungaji Daniel Duncan Siame, mchungaji kanisa la Moravian Tanzania, jimbo la Kusini Magharibi. Mungu akubariki mtumishi wa Bwana, uitwe heri na ubarikiwa kwa jina la Yesu, amen.